Gereji, jambo hili lilikuja kama muujiza kwake. Mmoja kati ya wateja waliokuja ofisini kwao kwa ajili ya kutatuliwa changamoto ya gari ndio huyo ambaye ameweza kujenga naye urafiki na hata akamtimizia ndoto ya kumfungulia gereji. Yes. Karibu sana msikilizaji, tuyasikie haya ambayo ndugu yetu Aaron anashare pamoja nasi katika safari yetu, katika safari yake ya maisha. Na hii anasema, natamani kusema na vijana wenzangu ambao tupo katika harakati za maisha kuhakikisha tunapambana na kufika pale tunapotamani kufika. Yes, Aaron anatueleza haya, anatueleza ambayo amepitia katika safari yake ya maisha. Aaron anasema moja kati ya swali ambalo nimewahi kumuuliza kakaangu huyu ambaye ni bosi wangu sasa hivi, nasema aliyekuwa bosi wangu ambaye ni muongozaji njia katika kunifanikishia pia na mimi kufungua gereji yangu, kwa ushauri ambao alinipa nimwingie vipi madam aniwezeshe. Nilimuuliza, ulishawahi kukutana na mwanamke ambaye mara ya kwanza hukumuelewa, hukuwahi kumpenda, na mwisho wa siku kwa wema aliyokutendea au kwa uwezeshaji aliyokuwezesha ukajikuta unampenda? Je, mwanaume anaweza akampenda mwanamke kwa kupitia kuwezeshwa, kukopewa pesa benki, kujengewa nyumba? Vinaweza vikabadilisha hisia za mwanaume na akaanza kumpenda mwanamke anayemfanyia hivyo. Nakumbuka bosi wangu huyu aliniambia yeye binafsi haijawahi kutokea, kwa sababu hajawahi kukutana na mtu ambaye aliwahi labda kumshawishi kujisacrifice, hata alikuwa ampende aje ampende, lakini akasema wewe ni tofauti, huyu ni mtu ambaye ni mwema pamoja na uwezeshaji aliyokuwezesha, lakini anakuheshimu. Wanawake ambao wanafika level kama hizi za kiuchumi, anaweza akaenda kukopa, anaweza akatoa akiba yake. Ni watu ambao wanakuwa na viburi sometimes, kwamba mimi ndo mimi, wanakuwa na jeuri, halafu hawataki kusikiliza mtu. Lakini ukimpata mwanamke ambaye anakupenda lakini zaidi anakuwezesha, anataka kuona unafika mahali, halafu anakusikiliza, ni wanawake wachache. Kwa hiyo hicho ni tofauti. Labda na mimi ningekutana na hicho kitu, pengine ningejikuta nampenda huyo mwanamke, kwa sababu mwanaume anachokihitaji kwa mwanamke sio mali, sio kuwezeshwa, anahitaji kuheshimiwa na kuona mtu huyu niko naye ananitia, ananisikiliza. Haangalii elimu aliyokuwa nayo, haangalii mali alizokuwa nazo. Yani hivyo. Mimi nazungumza ukweli kabisa ambao ni ukweli unatoka ndani ya moyo. Ilinigharimu sana, yani kuwa na mwanamke ambaye sina hisia naye, halafu sifurahii chochote, and na nataka kuonyesha kwamba I'm okay, yani niko okay, yani nina feedback nzuri kwamba ninakupenda pia. Ndicho ambacho nakionyesha sasa hivi. I miss you, I miss you more. I love you, I love you so much. Wewe ni mwanamke special kwangu, but sio ukweli, ila ninaonyesha kwa sababu wema amenitendea, amenifacilitate katika kuniwezesha sasa hivi na biashara yangu, maisha yanaenda vizuri kiukweli, kuna mabadiliko haya. Anatueleza ndugu yetu anaitwa Aaron. Aaron anasema basi niko katika maisha haya ninazuga nazuga, na huku nikiendelea kuboresha ofisi. Nimepewa gari natembelea sasa hivi, yani na gari ambalo naweza nikasema niko nalo 4 hours. Moja kati ya gari ya mpenzi wangu amenipa. Huyu ni mwanamke ambaye hataki kunidisturb. Yani unajua kuna mwanamke ambaye unakuta msumbufu, yeye hanisumbui. Nikimwambia niko na kazi, ananiambia sawa baby, basi ngoja mimi nirudi nyumbani, ukipata time basi utaniambia. Na brother akaniambia huyu ni mtu mzima, wewe ulishazoea kudate na visichana. Visichana havina kazi za kufanya vingi, unaona, viko kwa mama nyumbani, viko nini vyenyewe, vikiingia kwenye ulimwengu wa mapenzi vinawaza tu muda wote, baby yuko wapi, atakuwa ananisaliti, mbona hapokei simu zangu. Huyu ni mtu mzima. Ni dada ambaye sasa hivi ina maana alikuwa anatafuta mtu sahihi wa kuweza kujenga naye maisha, unaona. Alafu wao waga wanajiamini sana, sio watu wa shida nyingi sana.
Ndivyo ambavyo brother aliniambia. Kwa hiyo siku zinasogea, nikihesabu toka tumeanza mahusiano ilipita hadi miezi 6. Nikikuuliza kwenye hii miezi 6 tumekaa kwenye mahusiano, kuna kitu chochote kimeanza kuwa na mabadiliko kwangu kuhusu huyu mwanamke? No. No. Ni mpishi mzuri, ananipikia chakula kweli. Ni mtu ambaye anasafiri, akirudi ananiletea zawadi. Ni mtu ambaye alitamani hata kuwafahamu baadhi ya ndugu zangu. Unajua kuna mdogo wako, si kuna nani? Anataka sana hata kuwajua baadhi. Kuna baadhi ya wadogo zangu nilimuintroduce, anawapa zawadi. Unaona, nikimention tatizo lolote la kifamilia ana support. Ni nini sasa kinaweza kikamfanya mwanaume akatulia? Jamani, ni kumpata mwanamke ambaye anaweza akaijali familia yangu, ni kumpata mwanamke ambaye anaweza akanitia, akanisikiliza, ni kumpata mwanamke ambaye anaweza akaniwezesha kama hivi ambavyo huyo ameniwezesha. Je, hiyo inaweza ikamfanya mwanaume akatulia? Lakini moyo wangu hauna utulivu. Hauna utulivu. Kwa hiyo niko na huyu mwanamke, lakini nina mahusiano mengine nje. Niko na mahusiano na mwanamke mwingine nje. Na siku zinasogea, mwaka ulipita, niko na huyu mwanamke. Mwaka wa pili ukaingia. Mwaka wa pili umeingia, nikwambie mimi ni moja kati ya gereji yangu ambayo imejitosheleza. Yaani unajua una gereji iko full package. Na mimi nilichokuwa nafanya, namwambia tu mpenzi wangu, yani tukiwa tunaongea labda hivi na mention kitu kwamba yani kuna watu wanakuja garage afu kuna kitu fulani hivi na inabidi mwezi fulani ninunue. Basi hapo hapo mpenzi wangu atasema, why baby tungoje mpaka wakati huo ufike? Why kama kinahitajika usifanye sasa hivi? Naambia kuna vitu bado naikaeka sawa. Anasema no baby, tupambane basi tupate. Kwa hiyo hata atanichangia hata nusu, unaona. Kwa hiyo vitu vimejaa viko hivyo. Aliniambia brother wangu ambaye sasa hivi mimi nakwambia gereji yangu, kwa sababu mimi ni fundi mzuri, nina vijana ambao pia wako vizuri. Jamani, jamani, yani gereji yangu imekuwa center nzuri, vitu vingi vinapatikana pale kuliko hata brother wangu. Lakini mimi pamoja na brother tuliendelea kuwa familia. Hatujazaliwa tumbo moja. Mimi ni kijana wake, nilikuja hapo, amenipika, amenifundisha mambo mengi baada ya kutoka kwenye college ambayo nilisoma mambo haya ya ufundi magari. Amenipika, amenifundisha sana, na hata hapa ana mchango pia ushauri, na mara nyingi vitu vingi namshirikisha brother vingi. Kwa mfano hata yule mwanamke ambaye niko naye nje namshirikisha, na ananiambia make sure msichana asije kujua, yani huyu mpenzi wako asije kujua hata siku moja. Yani mwambie huyo msichana tena, alikuwa anasema kiambie hicho kisichana kisije hata siku moja kikakupigia simu. Ishi maisha kana kwamba yuko yeye peke yake. Akiumia huyu mwanamke, maumivu yake yanakuwa makubwa kuliko unavyoelezea. Lakini mimi nikaa namwambia brother, yani mbona mimi naiona kama kuna kitu kina miss kwangu. Yani unajua, yani najitahidi. Kuna muda ananipikia chakula kizuri. Huyu ni mwanamke ambaye anasema njoo tukae pamoja, mimi na sita sita, na unajua nataka uhuru sasa. Na ananifulia nguo na nafasi aliyokuwa nayo na maisha aliyokuwa nayo, lakini atanifulia nguo, atazipanga, atatembea nazo kwenye gari, atanipa, ataniambia nguo hizi hapa. Brother anasema wewe hivi hivi unataka nini kwenye maisha? Hivyo vyote hivyo havijatuliza moyo wako, hivyo vyote huyu mwanamke amefanya havijatuliza. Yani sielewi. Yani sielewi. Kama ingekuwa inawezekana ningefanya basi huo moyo ufili kutosheka na huyu mwanamke. Yani ufili kutosheka. Nasemaje? Moyo haujawahi kumkubali huyu dada. Yani hana vigezo vya mimi kumvutiwa na yeye. Unajua mimi nazungumza, kuna mwanaume mwenzangu anaeleweka kitu nakisema. Wewe unajua unapenda nini kwa mwanamke?
Kuna mtu unanisikiliza, wewe unapenda nini? Kitu gani kinakuvutia kwa mwanamke? Wewe unajua. Unaweza ukawa ulikuwa na mahusiano haya, lakini unayekuwa naye tena, yani hata watu wanasema vitu vya fulani huyu Aaron, wanawake wa sampuli Aaron anapenda sana. Yani kuna aina ya mwanamke mimi hata jua liwake mvua inyeshe, yani siwezi kuwa na mahusiano naye, siwezi. Kuna mwanamke wewe huwezi kuwa na mahusiano naye, yani alivyo alivyo na nini, ndio mimi sasa kwa huyo. Nikisema ni mention hivyo vitu naweza ikawa sio sahihi sana, lakini mimi kuna aina ya mwanamke nakuwa na vutiwa naye. Ehe, napenda mwanamke asiwe mkubwa kwangu, hicho kigezo cha kwanza, lakini sio shida sana, lakini namna alivyo, yani anivutie mimi nijifeel ni mwanaume kwake. Lakini kuna aina ya mwanamke alivyo, yani kuna kukoma komaa, yani unamuona kama mtu yani mkomavu. Mimi kwa kweli yani inanikata steam, yani sijawahi kuvutiwa, yani ndo huyu dada, sijawahi kuvutiwa na aina za watu wako hivyo, inanipa shida. Lakini bado niko kwenye mahusiano na nazidi kukua na maisha yangu yamebadilika kwa asilimia kubwa. Nazungumza ukweli, huyu mwanamke alivyonikuta na nilivyo sasa, maisha yamebadilika sana. Kitu kimoja ambacho mimi naweza nikasema na ndugu zangu, marafiki, vijana wenzangu, unaweza ukapretend siku zote na kupenda na kupenda. Nataka nikwambie maisha ya ku pretend au tunasema ya kuigiza, yani naigiza na kupenda, waga kuna muda yani unajisahau. Unajua kuna muda mimi naweza nikamjibu rashi mwanamke mpaka kaniambia, kwani Aaron nimekosea nini? Yani niambie hapa nimekosea nini jamani mpenzi wangu? Yani ndo kama akilalamika hivyo kama na cool down yani. Ambia no bwana, usifanye hivyo, usifanye hivyo. Kwa hiyo mimi ndo nakuwa kama mtumwa, unajua. Ni kweli ameniwezesha, nimefungua gereji, lakini sina furaha kwenye ile eneo la mahusiano, sina. Yani yeye ana enjoy na maana yeye ana enjoy, yeye ananipenda mimi, ananipenda, akiniona nafurahi, tukiwa naye anafurahi. Kwa hiyo yeye anafurahi but mimi sifurahi. Kwa hiyo mimi nani anaruzi hapa? Yani nani anapoteza? Ni mimi au yeye? Mimi kile nilichokuwa nakitaka nimekipata. Sasa hivi nani anapoteza? Si ni mimi ndo napoteza. Maisha utumwa, unajua. Kuna kijana sasa hivi ananielewa, pengine yuko kwenye situation kama hiyo, na mtu anakupa hiki anakupa hiki, yani lakini moyo hautulii. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Aaron. Aaron anasema siku zikazidi kusogea mbele, tulikaa na huyu mwanamke na namna ambavyo alikuwa akiniambia, Aaron, tutaishi hivi mpaka lini? Tunapendana. Kwa nini upende tuishi pamoja? Kama unanipenda kweli Aaron na uko serious na mimi, please naomba tuishi pamoja. Maisha ya kuishi hivi hapana, mimi sibarikiwi nayo kabisa, yani sifurahii. Yani kwa nini? Yani kwa nini tusikae pamoja? Hapo kashanipeleka kwa baadhi ya ndugu zake, na yeye ana feel proud, unajua, yani kunionyesha kwa kila mtu, lakini mimi yani sitaki, yani sipendi kabisa, sitaki. Brother alinishauri akaniambia, nikwambie, nenda kaishi na huyo mwanamke, kaishi naye, nenda kaishi naye, yani fanya vile anavyotaka, nenda kaishi naye. Mimi nikamwambia brother, hapana, hapana. Akaniambia unawaza nini? Nikamwambia mimi sitaki mambo yawe mengi, unajua ni bora hivi tumtafutie sababu alafu nimwache. Akaniambia sababu kama ipo namtafutia. Nikamwambia ndio tuongee, mimi nimewaza tutafute, pengine hata kuna mwanaume yuko naye, kuna mtu anachat naye kuhusu mahusiano. Yani mimi nataka tu nimkamate, yani nimkamate kwenye jambo lolote la kama usaliti. Yani hata kama kuna mwanaume anachat naye kuhusu mahusiano, yani mimi nikikamata hiyo ndo tiketi ya kusema mimi nilijua na mapenzi ya kweli, mimi nimwache. Mimi sitaki kukaa kwenye utumwa, sitaki.
Nilikaa nilimuelezea brother wangu kiundani zaidi, nikasema nachokitafuta nimekipata, nitafute kingine kipi? Hii inanitosha mimi. Alishaniinua, amenifikisha hapa na mimi nimempa good time, inatosha. Brother akaniambia sasa unatafuta hizo vithibitisho unavipata wapi? Nikamwambia sasa si ndo nikasema sasa we ndo ujue sasa tunafanyaje hapa. Akaniambia lakini nikwambie Aaron, kwa nini usingoje ukamilishe jambo fulani kwanza kabla hatujafika kwenye hayo, wakati tukiona mchakato upi tunaweza tukafanya ambao yeye mwenyewe akitazama ataona kwamba yeye ni source ya kuvuruga mahusiano. Yaani wewe utakataa kumsamehe, lakini yeye mwenyewe atajiona na makosa. Lakini huwezi ukafanya hayo mambo kwa haraka, lazima wewe tumuandae mtu. Nikamwambia unamaanisha nini? Ndo sikiliza sasa. Maana hapo nimemwambia brother, yani brother usiniforce kwenye hiki kitu. Wewe unajua mambo ya mapenzi sio kufosiana. Hiki unachonilazimisha niendelee kuwa kwenye utumwa. Mimi nataka na mimi niwe na mwanamke nampenda, namfurahia na uhuru naye. Lakini mwanamke anayempenda ninamficha siku zote, yani namficha. Hasa mambo gani haya? Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa rafiki anaitwa Aaron katika siku njema ya leo. Anatueleza haya. Aaron anasema niko namsikiliza bro. Unataka kusema nini? Brother yeye anamiliki garage muda mrefu, anafahamiana na watu wengi na ni mtu mwenye mishemishe nyingi pia, mipango mingi pia. Aliniambia kwa nini usikamilishe ili wakati tukipika mambo? Nikamwambia tunakamilishaje? Tunafanyaje? Akaniambia endelea kuvumilia. Maana nilimueleza kwa hisia sana namna inavyokuwa. Kaambia brother hapana. Sina hata punje. Yani kuna muda kuna vitu nalazimisha yani hapana. Akaniambia bado hujajibuild kusema kwamba unatakiwa usimame mwenyewe. Wewe unabidi uendelee kumuonyesha upendo, alafu tufungue duka. Yani tufungue duka la nini? Tufungue duka la vifaa vya usafiri, na maana sisi tunalihitaji ile duka vifaa kama vya, yani sijui unaelewa, kama garage hapa, si ukitaka kwenda kununua labda sijui ni nini kimeharibika kwenye gari. Haya magari ya maduka yanaitwaje? Ehe, natafuta hilo jina. Haya maduka yanaitwaje hapa? Lakini naamini unanielewa eh? Kuna mtu utanisaidia. Haya maduka ya kuuza vifaa vya magari hivyo. Sasa ina maana duka la kisasa kubwa, na akasema na pia kufikiria kwamba gereji hizi unaweza ukaanza kuzitanua, usiwe nayo tu Dar es Salaam, unaweza ukafungua gereji nyingine sehemu fulani. Yani ifike kipindi kwamba unatoka, basi utoke ukiwa umekamilisha vitu. Sasa hapa wewe tu hela hizi tu za gereji amekupa nini, na wewe mwenyewe ni mpambanaji, sio kwamba mtu ambaye wa kila siku kupewa, wewe mwenyewe unajisimamia, unapambana. Mimi nikamwambia brother, tena tufungue tena duka, maana mimi najua ya maduka, ina maana najua gharama za kufungua maduka. Akasema yes, hata kama akitaka mfanye share sawa, kwamba ni duka lifunguliwe wewe na yeye sawa. Nikamwambia hapo ndo nitakuwa najenga kiota. Yaani hapo ndo mwisho wa siku nitajenga kiota bwana, hapana. Akaniambia wewe mimi nakushauri kwa sababu gani? Wakati huo tunaweka hayo mambo sawa, tunakuwa tumeshamuingiza kwenye 18. Mimi nina mshikaji nataka nimpe hilo jukumu. Nikamwambia jukumu gani? Akasema nataka nimtafute mtu. Unaona, kwa mfano, ina maana huyu yeye anapenda sana wanaume wa sampuli kama yako.
Unaona? Lakini tunamtafuta sasa mwanaume standard. Yani sio tena wa mtu wa kwenda kusaidiwa, alafu yeye ndo atokee kuonyesha kama ana fall in love kwa yule madam. Unaona? Tutamtengenezea mazingira namna ambavyo wanaweza wakakutana. Tuna maana tutacheki ratiba ya madam, alafu tunamchorea ramani na tunamueleza huyu mtu mission yetu. Na huyu ni mshikaji ambaye mimi ninamjua. Kwa hiyo tunamchorea ramani, tunamweleza kila kitu. Kwa hiyo yeye anachotakiwa kufanya ni ku make sure anamuini, anamuingiza kwenye 18. Akimuingiza kwenye 18, ina maana tunakuwa na uthibitisho kamili kwamba sasa labda wameanza kuwasiliana, wanazungumza kuhusu mapenzi, wamekamilisha kuhusu mapenzi, yani mpaka dakika za mwisho, labda leo ndo wamepanga kideti, wameenda kwenye hicho kideti. Ina maana sisi tunakuwa tunafuatilia huo mtiririko. Alafu mwisho wa siku, kwa mfano, unakuja unafumania. Sasa hapo mwanamke anawezaje kusimama kwamba wewe ndio umesimama kuharibu mapenzi? Hapana. Na wewe sasa hivi unachotakiwa kufanya, wewe unasisitiza kwamba baby, tunapendana, usaliti ni kitu kibaya. Mimi kwa kweli siwezi kuvumilia, namuona mwanamke wangu nayempenda, nayemthamini, siku ananichiti, sijui itakuwa na hali gani jamani, yani sijui. Ina maana siku tutakaochora huo mchoro tukamfumania, tumemaliza mchezo. Alafu wewe sasa ndo unasusa, unamwambia umeniumiza sana, yani wewe ndo umeumia, lakini hiyo ndo tiketi yetu ya kusepa. Yeye hawezi akaona sisi tumemsababishia maumivu, ila yeye ataona kwamba amekusababishia wewe maumivu. Atakuomba msamaha, atakuomba msamaha, lakini utamwambia hivi, hata kama nikikusamehe still bado utaendelea kunisaliti. Na utamwambia ni bora tuwe marafiki kuliko kuendelea kuruhusu mahusiano ambayo yanausaliti na inakusababisha maumivu ndani yake. Nikamwambia bro, tunaweza tukafanikiwa katika hilo? Akasema wewe hapa mjini. Nikamwambia mjini nilikwambia tunatumia nini? Elimu kidogo ya darasani. Alafu akili ya maisha tunatumia kubwa zaidi. Mjini kumiliki vitu, kupata vitu, kufanya vitu viende, wala haihitaji akili nyingi ya darasani. Haihitaji masters hapa, haihitaji doctorates, sijui, wala haihitaji hivyo vitu. Akili ya maisha. Nikamwambia sawa, nimekuelewa. Akasema wewe hilo niachie mimi. Niachie mimi. Nikamwambia ni mshikaji gani? Ni mshikaji gani? Kwa sababu mimi na huyu bro tuko na ukaribu muda mrefu. Nani huyu ambaye anaweza akasimamia huo mchongo? Akanitajia. Bro moja hivi. Bro giant hatari nakwambia. Giant nakwambia. Very smart. Afu Kiingereza kingi. Nikasema bro, ndio umemwaza yule yuko. Sasa ukitaka kummaliza mtu usimpelekee mtu mnyonge. Usimpelekee mtu kama mtu akaeleweki eleweki. Pelekee mtu yani akichomoa, huyo ni mwanamke. Pale akichomoa pale, mimi namjua yule mshikaji wangu akichomoa, yule ni mwanamke wa shoka kabisa. Unaona yule alivyo, yule akataliwage na mwanamke yule. Hata siku moja mimi namjua. Na mteja wangu mmoja anakuambia alikuwa huyo mwanamke mgumu kweli kweli. Mbona kwa yule tukaja tukasikiaga tu habari imeisha. Wacha we. Kaambia sawa. Niko tayari. Niko sawa. Ila nilifurahia ili wazo. Nikafurahia sana. Sana. Kwa hiyo mimi pamoja na brother tukazidi kuwasiliana, tuna vipi bro? Akaniambia yule mshikaji amesafiri, wala usijali, wewe tulia, endelea kuishi maisha yako kama kawaida. Kwa hiyo nilitoka nyumbani kwangu nikaenda moja kwa moja kuishi na huyo mwanamke. Nenda kuishi jamani, sijui wenzangu ambao mmekutana na wanawake ambao wana miaka imewazidi, sijui vijana wenzangu huko mliko mna hali gani, sijajua. Zaidi ya kununuliwa gari unaendesha au biashara, umefunguliwa duka labda na huyo mwanamke, umefunguliwa garage kama mimi, amekufungulia ofisi labda ya kinyozi unanyoa, sio amefungulia biashara gani na wewe ujikimu ujipatie chochote. Vipi huko ndani anakuhudumiaje? Unapata huduma zote?
Anakuheshimu, anatoka anaaga, au anatoka tu, au anaamua tu kusafiri tu, anakupa feedback kwenye message, wewe mimi nishaondoka niko Singida huku, au unaishi hivyo. Yani kwamba wewe ni mwanaume sauti yako lakini imekuwa ni kama sauti nyembamba. Yani ni mwanamume jina, lakini hauna chochote, hauna mawazo yoyote. Mimi kwangu ilikuwa tofauti. Nikwambie, huyu mwanamke yuko busy sana na kazi zake sana, lakini akipata nafasi huyu mwanamke ananipikia chakula na ni mpishi mzuri, ataniwekea, ndamwambia niko busy, kuna issue namalizia, kuna kazi hapa inaniumiza kichwa, atanisubiri pamoja na ubizi. Nitamkuta hapa labda yuko na laptop yake, ataniambia nilikula kidogo, lakini nisema ngoja nikusubiri tule pamoja, tutakula pamoja. Ana furaha, atapiga story na mimi, atanieleza kuhusu kazi, kazi zangu zinaendaje sasa hivi na project fulani, kesho kutwa tunaweza tukasafiri. Kwa hiyo nikasema nikupe taarifa mapema mpenzi wangu, hata naweza nikawa kazini tukajikuta tumeenda safari, lakini nitazidi kukufahamisha. Ananiomba ruhusa mahali anakoenda, ananipa taarifa mapema. Jamani, mwanamke ni msafi. Yani hicho tu ndio kimekosekana. Unajua, mpaka mimi siku moja nilimuuliza mshikaji wangu mwingine mmoja, nilimuuliza hivi, mwanaume ili atosheke kwa mwanamke kitu gani kinaweza kumfanya atosheke? Yaani kitu gani? Ni kupikiwa chakula kizuri, ni kutandikiwa kitanda, ni kufuliwa nguo, ni kubembelezwa, ni kuheshimiwa, ni kusikilizwa. Ni kitu gani mwanaume akipata kwa mwanamke anaweza akajifili utulivu? Aliniuliza, kwa nini umeniuliza hilo swali? Nikamwambia nakuuliza. Akaniambia yeye kwa maoni yake, akasema mimi ninachoona kwa maoni yangu, mwanaume anaweza akapata mwanamke anajua kupika, anajua kuosha vyombo, sijui anajua usafi, lakini ili afike mahali aridhike, afurahie hayo mahusiano, lazima kuwe na upendo ndani yake. Ina maana ampende, amfurahie. Ina maana hivyo vitu vyote anavyovifanya vitazidi kumfanya mwanaume azidi kufurahia. Lakini kama upendo ukakosekana, hata vifanyike vyote bado vinaweza vikawa havina nguvu. Hivyo haviwezi kumfanya mwanaume akabadilika na moyo ukarudi, akarudisha upendo. Namuuliza, akasema unajua kuna wakati mwingine unaweza ukampata mtu ambaye anakupa kila kitu, lakini moyo wako unashindwa kutulia na unahisi unaweza ukapata furaha mahali pengine. Lakini siku unaweza ukachana na yule mtu ukaenda kuitafuta hiyo furaha mahali pengine ukakosa, alafu ukaona kule kulikuwa ni bora kuliko uliko. Ni kweli mwanamke unampenda lakini hakuheshimu. Yaani wewe ukisikiliza, wewe ukiongea yeye anapaza sauti mara tano yako. Yaani wewe umesema unajua mke wangu umeondoka bila kuniaga, kwa hiyo unataka uagwe ili iwaje? Unaona heshima yako inakuwa iko wapi? Kwa hiyo ni kuangalia pia wakati mwingine, alafu kutuliza akili. Tuliza akili sana, tuliza akili sana. Kwa sababu unaweza ukawa unakitafuta hicho kitu unachosema kinaweza kukupa furaha na ukakikosa. Tulizungumza mimi pamoja na mshikaji huyo mmoja, ambaye ni mshikaji wangu, tunapiga piga naye story mbili tatu zaidi kuhusu maisha. Aaron anasema basi haya ni maisha ambayo tunaishi. Mimi Aaron nayakumbuka haya. Nakumbuka nilimwambia mpenzi wangu sentensi hii. Nilimwambia wazo la kuwa na duka. Nikamwambia unajua bebe, kwa mfano kama hivi tunafanya biashara yetu garage inaenda vizuri, lakini vitu tumekuwa tunanunua kwenye maduka ya watu, ndio ni washikaji zetu, tunafahamiana nao, tunanunua. Lakini mimi nimekuwa nikiwaza tunamiliki garage, wewe tusiwe na maduka yetu pia. Hii ni big business ambayo ina faida kubwa. Na nikamwambia baby, tunaweza tukashare kitu hapa na tukafungua duka kubwa ambalo linaweza likawa na vifaa vya kila aina. Yaani wateja wetu hapo ndio pakawa mahali pao pa kununua vitu. Kwa mfano kama gari linahitaji matengenezo, Hatupigi simu kwa watu kwamba una kifaa hiki, una kifaa hiki, sisi dukani tunacho. Akaniambia, mpenzi wangu una mawazo mazuri sana. Sasa siku moja mimi niliwaza kitu, lakini unajua sio field yangu, kwa hiyo kama hakikukaa kichwani. Lakini mpenzi wangu ni mawazo mazuri. Lakini nikamwambia baby, kufungua maduka ni very expensive. Akasema ya, lakini nikwambie mpenzi wangu, hakuna kitu ambacho kinashindikana. Kwa mfano, hii inaweza ikawa ni malengo ambayo tunajiwekea. Kwamba tuna kitu tunataka tukifanye. Tunajiwekea mipango kwamba tunaweza tukakifanya vipi. Je, kuanzisha hilo duka hata inaweza ikawa sio la ukubwa ule sana, hata lakini la wastani. Je, gharama zake ni shilingi ngapi? Ambapo duka linaweza likajitosheleza kwa vile vitu ambavyo ni muhimu zaidi. Ina maana ni vitu muhimu ambavyo tunaweza tukaviwekea plani. Nikamwambia baby, yani wewe ni mwanamke wa thamani sana. Akaniambia asante, mawazo yako ni mazuri sana mpenzi wangu. Mawazo yako ni mazuri na unajua siku zote natamani kuona uko kwenye field yako unafanya vitu vikubwa sana. Na wewe ni mwanaume ambaye ni mchapakazi na unafanya kazi zako vizuri. Kwa hiyo lazima nikupongeze na lazima tushauriane vitu kama hivi. Kwa mimi nimelipokea hili jambo. Nafikiri baby tusichelewe, tuanze kufikiria tunafanyaje. Tunafanyaje kwa sababu ni kitu kizuri. Ni kitu gani nilishawahi kumwambia huyu mwanamke akasema ni kibaya? Ni lini nimewahi kumwambia kitu akasema ni kibaya? Alikutana na bro nikamwambia. Brother yangu akaniambia, "Aisee, usiniambie." Nikamwambia ni tumepiga story siku hiyo, meongea sana. Akaniambia wewe, yani hata na hivi anavyosema kwamba unajua anavyo accept kitu kama hiki, kama wewe kako akashtuki kwamba huyu mwanamke huyu nyie nisimpoteze kwenye maisha yangu, akashtuki. Nikasema acha mambo hayo bwana. Vipi yule mshikaji ulimpata? Akasema yule mshikaji sasa nimempata. Mshikaji kwanza nilivyomgusia akaniambia, hiyo kazi ndogo sana. Hiyo kazi ndogo sana. Yani tukutane tu tuchore mchoro, ye aanze kazi. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Aaron. Msikilizaji, nikushukuru na nikutakie weekend njema. Bye bye.